Watakatifu twende,
Twende twende watakatifu twende, twende twende,
twende kwa Baba twende,
twende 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 kwa Baba twende, twende twende,
twende kwa Yesu twende,
twende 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 kwa Yesu twende, twende twende,
tunangojewa twende,
twende twende tunangojewa twende, twende twende,
tuache dhambi twende,
twende twende tuache dhambi twende, twende twende.
Oh Ibilisi bye,
Bye bye Ibilisi bye, bye bye,
bye bye, Ah Ibilisi bye,
bye bye Ibilisi bye, bye bye,
Mama mapima bye,
bye bye Mama Pima bye, bye bye,
Ola waganga bye,
bye bye na waganga bye, bye bye.
Twende kwa Yesu twende,
Twende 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 kwa Yesu twende, twende twende,
twende twende, twende kwa Baba twende,
twende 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 kwa Baba twende, twende twende,
twende. Inaitwa muziki bila jasho. Roho, shuka, roho, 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 Roho wa Bwana, Roho, Roho wa Yesu, shuka, utuponye, shuka, uokoe, shuka, Roho, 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 Vigelegele na nderemo kwa Mungu.
shuka, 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 shuka.
Twende sasa. Ay, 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 ay. Fanya kitu. Wako wapi Wabaluya? O Bwana wetu. Wale Wabaluya wa Kinango. Jameni, kwa Yesu ni raha. Shuka, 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 hamba, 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 shuka, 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 twende. Vigelegele na nderemo kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Unaweza kutupeleka Central kidogo? Eh? Tusomee maandiko akitufikisha huko. Kitabu kile cha Injili ya ngani?
Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ni wa 5.
Aha. Dakika 5 tu sikie neno la Mungu.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Litakufaa. Na ukiwa uko barabarani songa ndani tu. Usimpatie shetani nafasi. Usipate nafasi ya kujivunia kwa mkutano. Songa tu mbele. Mlango wa 5 mstari wake ni wa kwanza. Soma kwa jina la Yesu.
Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Aha.
Oh yes.
Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Aha.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda.
Ndio. Oh yes.
Nayo ina matao matano.
Aha.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Aha.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya hayo maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Aha.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Aha.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Lipake mafuta, nitumie kama chombo kusema na watu wako kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Kichwa cha ujumbe wa jioni ya leo ni kwamba unahitaji mtu atakaye kushika mkono.
Ndio.
Unahitaji mtu atakaye kushika mkono.
Yes.
Maandiko hayo ambayo nimeyasoma ni maandiko yanaongea habari ya jamaa mmoja.
Aha.
Watu wa kwao walisikia habari ya kwamba katika mji fulani kuna birika ama kuna kisima. Katika kile kisima malaika wa Mungu alikuwa anashuka, na anaposhuka katika lile birika alikuwa anatibua maji. Watu waliokuwa wagonjwa, yeyote aliingia kwa ile maji akiwa wa kwanza, alikuwa anapona ugonjwa wake.
Aha. Mm.
Biblia inaongea ya kwamba huyu jamaa watu wake wakambeba, wakamleta birikani pale, maji yakatibuliwa.
Mm. Mm. Ndio.
Mwaka wa kwanza alipokuwa anataka kuingia birika hakuweza kufika mapema.
Aha. Mm. Mm.
Watu wengine walimtangulia wakaingia kwa birika wakapona.
Ah. Ndio.
Mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili hivyo hivyo.
Ah. Aha.
Maji yalipotibuliwa, mtu alitoka nyuma akaingia ndani, jamaa hakuponya.
Oh yes. Ah. Mm.
Mwaka wa 10 mpaka mwaka wa 38.
Mm.
Sikia, maandiko yanasema mwaka wa 38 Yesu akaja akamkuta amekaa pale kwa birika miaka 38.
Ndio. Aha. Ah. Ndio.
Akamuuliza, wataka kuwa mzima?
Aha.
Maandiko inasema yule jamaa akamwambia Yesu, si kwamba sitaki kuwa mzima, si kwamba sitamani kupona, si kwamba sitamani kuingia katika mahali pa msaada, lakini sina mtu wa kunishika mkono, lakini sina mtu wa kunisaidia, lakini sina mtu wa kunisukuma mbele.
Yes. Mm. Aha. Mm-mm. Aha. Ndio. Aha. Yes. Ah. Ndio. Aha. Ndio.
Nisikie mtu wa Mungu, katika maisha haya zipo falme mbili, lazima mojawapo ikubaka ili ufaulu ama ufanikiwe.
Mm. Aha. Ndio. Aha. Oh yes.
Lakini wakati wowote ufalme wa shetani utakusukuma ili ufaulu, ujue baadaye kulia utalia.
Aha. Ndio. Aha.
Lakini yupo mwanaume mmoja anaitwa Yesu, Simba wa Yuda.
Yes. Aha.
Yeye wa pekee ndiye mtu ukipata wa maisha akushike mkono, maisha yako yanabadilika.
Mm. Mm. Hey. Mm-hmm.
Naongea na watu ambao wanasema ningekuwa nimepiga hatua za maisha, lakini sikuwa na mtu wa kunishika mkono.
Aha. Yes. Ah.
Mungu kunaye aliyemtuma, anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes.
Akikushika mkono, roho iliyo kutangulia, Yesu akikushika mkono, roho ya ulevi ambayo ilizoea kukutangulia haitakutangulia tena.
Aha. Mm. Aha. Eh. Yes. Ndio.
Akikushika mkono, roho ya ukahaba iliyozoea kukutangulia itakuachilia.
Eh. Aha. Aha. Aha.
Wakamwambia, sina mtu wa kunitia birikani.
Aha. Ndio.
Halo, kuna watu kile wanahitaji, wamefungwa na wachawi, wamefungwa na waganga, wamefungwa na majini.
Mm. Yes. Aha. Aha. Aha.
Wanahitaji mwenye nguvu zaidi ya waganga, wanahitaji mwenye nguvu zaidi ya mizimu, wanahitaji mwenye nguvu zaidi ya wachawi.
Yes. Aha. Ndio. Yes. Mm. Aha.
Nisikie mtu wa Mungu, hata kama walikuroga na waliokuroga wakafa wakazikwa, ukimkimbilia Yesu kukurogoa na kurogoa.
Mm. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Inua sauti yako, sema Jesus rogoa me, Jesus rogoa me.
Jesus Rogo. Jesus Rogo.
Hello. Akasema sina mtu wa kunitupa birikani maji yanapotibuliwa.
Mm. Mm. Yes.
Si kwamba hakutaka kupona, lakini alikosa mtu.
Ah. Ah.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu, wale watu unaona wanalala mitaroni wakiwa wamelewa, si kwamba hawataki kuacha pombe, lakini wamekosa mtu wa kuwasaidia.
Yes.
Mke wako hawezi kukusaidia hapo, mume wako hawezi kukusaidia, ndugu zako hawawezi kukusaidia, wanadamu hawawezi kukusaidia, waganga hawatakusaidia, watakula mali yako na utaendelea kuporomoka.
Yes. Yes.
Unapomkimbilia Yesu, unapomkimbilia Yesu, yeye anakusaidia, yeye anakusaidia.
Yes. Ndio.
Jamani, jioni ya leo ungefanya uamuzi ukasema namkimbilia Yesu, namkimbilia Yesu, kamwambia sina mtu, lakini kuna watu wengi walio katika mkutano hawana mtu wa kuwasaidia, lakini wana watu wa kuharibia maisha. Yule kipofu akasema sina mtu wa kunishika mkono, lakini kila ninapoenda wengine wanatoka nyuma wananiharibia mipango.
Yes.
Watu wengi wamekosa mtu na wako na watu wengi ambao hawataki kusonga, ambao hawataki mazuri. Ninakuhubiria nikwambie jioni ya leo, hauhitaji watu wengi, unahitaji mtu mmoja anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa ngome imara.
Yes. Hapana. Yes.
Yeye ni mkate wa uzima, yeye ni maji yaliyo hai, ni yeye wa pekee amesema, njooni kwangu mlio na kiu, nanyi mtakunywa bila kulipa. Unapokimbia kwa waganga, unatoa kuku ndio wakusaidie, wanakula kuku yako, wanakufungia mavi ya kuku, wanakuwekelea kwa kiuno, alafu wanakuambia tembea taratibu, hii kitu isiingie maji. Yaani badala wewe uilizi ikulinde, wewe ndio unailinda isiingie maji.
Ndio.
Ayayayayayaya. Unahitaji mtu atakaye kusaidia.
Yes.
Kasema sina mtu, kila nikijaribu wengine wanatoka nyuma, wanatoka nyuma yangu, wanatoka nyuma. Kuna watu wangepiga hatua za mbali, lakini they are so limited.
Yes.
Kuna watu wanazuia wasiende mbele, wengine kwa ndoa waendelee, kimapato waendelee, kwa maisha ya kiroho wamekwama, kwa sababu kuna wale tunaita strong men ambao wamesimama, lakini Yesu anasema huwezi ingia kwa nyumba ya mwenye nguvu umpokonye vitu vyake, mpaka umfunge mwenye nguvu.
Ndio. Yes.
Jioni ya leo Bwana ametutuma kila mwenye nguvu kwa anga yako, anayekutatiza kielimu, anayekutatiza kimapato, anayekutatiza kimaisha, akapigwe na minyororo ya moto, apigwe minyororo ya moto.
Apigwe. Apigwe.
Somebody sema fire!
Fire.
Hey! Jamaa akamwambia Yesu, kila nikijaribu kuingia wengine wanatangulia, wengine wanatangulia.
Wanatangulia.
Hawa wanaitwa pepo matangulizi ama watangulizi.
Yes.
Wakati una mipango mizuri, kabla haijatokelezea, kabla haijaanza kutimia, hautawaona. Wakati hakuna kitu mbele zako kizuri, wamejificha watangulizi.
Yes.
Lakini wakati milango ya pesa imepatikana, watangulizi wanaitwa magonjwa, wanatoka nyuma yako, wanaenda wanakula hiyo pesa, alafu wanarudi wanajificha. Nimetumwa na Bwana nikuambie, ukimuita Yesu leo hawatatangulia tena, watawekwa nyuma kabisa, hawatakaa mbele yako.
Yes.
Nimetumwa niongee na mtu ambaye anasema Likoni hii nimeng'ang'ana vya kutosha, misilani na mikosi inaniandama kila wakati. Yupo Simba wa Yuda, yupo Simba wa Yuda, nasema yupo Simba wa Yuda.
Yes.
Akiguruma nira zinavunjika, akiguruma magonjwa yanaondoka, akiguruma laana zinavunjika, akiguruma mila zinaachilia watu, akiguruma mikosi inavunjika, kisirani kinaondoka. Anaitwa Simba wa Yuda. Aliposhuka kuzimu, kuzimu haikumzuia, kaburi haikumzuia. Alipoingia kuzimu, kuzimu ilimkataa, wakamwambia ondoka, hatuna time na wewe Yesu. Kwa sababu ya nini? Yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Watangulizi wanaweza wanakutatiza, Watu wengi wanatatizwa na vitu vinatoka nyuma yao.
Ndio.
Kuna mambo yanatoka nyuma yanavuruga mipango yako.
Yes.
Unapanga mambo mazuri hayatimii.
Aha. Aha.
Na kuombea leo kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasema na kuombea leo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kila kisirani iliyosimamishwa mbele yako, masaa yake yamefika mwisho.
Yes.
Kukuachilia, inakuachilia leo, inafiatuka leo, inaondoka leo, inaondoka leo katika jina la Yesu.
Kuachilia. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Ondoka.
Sema visirani viondoke kwangu.
Visirani viondoke kwangu.
Kamwambia si kwamba siwezi ingia hapa, lakini sina mtu.
Ah. Mm. Mm.
Mtu akikosa mtu atafanya application kwa kampuni, anaambiwa njoo tunakungojea.
Mm. Ndio. Eh.
Akifika tu anaambiwa umechelewa.
Eh. Mm.
Nini kimefanyika?
Eh.
Watu wametoka nyuma yake, wameenda wakaribu mipango.
Ndio. Ndio.
Anaambiwa umechelewa na dakika 5.
Aha.
Ukiwa na Yesu mpendwa, hautachelewa.
Yes. Oh.
Ukiwa na Yesu mpendwa, una uzima wa milele.
Ndio. Eh.
Ukiwa na Yesu mpendwa, jehanamu si sehemu yako.
Oh. Oh.
Lakini ukikosa Yesu, wewe pamoja na dini yako, wewe pamoja na dhehebu lako, wewe pamoja na elimu yako, ni kuni za jehanamu.
Yes. Aha. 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 Yes.
Watu wamkimbilie Yesu.
Ndio.
Akamwambiaje? Sina mtu. Unahitaji mtu, unahitaji mtu.
Nahitaji mtu.
Yesu ndiye mtu aliyeshinda mauti.
Ndio. Aha.
Mitume wote, manabii wote wamezikwa, wako katika ardhi. Wawili tu ndio walipaa, ambao hawakujulikana walienda vipi, Henoko na Eliya. Musa mwenyewe alizikwa, lakini Yesu mwana wa Mungu walipomzika siku ya tatu akafufuka. Na unajua maandiko inasemaje? Alipokuwa anaenda mbinguni, alisimama na wao mahali, akachukuliwa na mawingu akapanda. Walipozubaa wakiangalia juu, wakishangaa nini kinaendelea, malaika akatokea akawaambia, mnafanya nini hapa?
Ndio. Aha. Eh.
Kwa nini mnaangalia juu?
Yes.
Kwani hamjui vile ameenda ndivyo hatarudi.
Mm. Atarudi.